Malengo yetu sisi ni kwenda kwenye viwanda vilivyokuwepo kuhakikisha vinatoa bidhaa bora, lakini vinazalisha kulingana na ukomo wa juu, yani ile installed capacity kuitumia kikamilifu. Kwa hiyo vile ulivyoviona, ubora wake umeboreka. Nadhani uwe fair, ubora wake umeboreka. Kwa hiyo lakini kitu kingine kwenye Tanzania ya viwanda ni kuhamasisha uwekezaji wa viwanda, uwekezaji katika viwanda. Takwimu zinaonyesha kwamba viwanda vimeongezeka, lakini nisingependa kuwalisha Watanzania takwimu. Walk around kwa walioko Dar es Salaam, nenda Mkuranga, nenda Bagamoyo, nenda Chalinze, viwanda vinajengwa. Nenda Mwanza, viwanda vinajengwa. Ukiwa unatoka Mwanza kwenda Kisesa kuna magoda utayaona, ndo viwanda hivyo. Lakini mimi sipendi kuwapeleka watu kwenye viwanda vikubwa sana. Viwanda vidogo, viwanda vidogo, viwanda vidogo vidogo sana vinajengwa. Takwimu mimi zinanielekeza mpaka mwezi Oktoba viwanda 1843 vilikuwa vimejengwa. Kwa hiyo tunajenga viwanda Tanzania sasa, tunajenga viwanda. Lakini mimi ningeulizwa kitu gani najivunia? Kitu gani najivunia? Najivunia uhamasishaji, na ndio maana unasema maneno mengi yanazungumzwa. Tumefanya uhamasishaji na mind, tatizo kubwa letu ni mtazamo, mindset. Una change mindset kwa kuzungumza. Tumezungumza, na utawezaje kujua kwamba tumefanya kazi? Utaweza kuona kwamba kuna watu wamejaribu kuexport, na umesikia hapa watu hawajui namna ya kuexport. Kwa hiyo mtu anaandaa kitabu, ni baada ya kuhamasisha kwamba tuzalishe bidhaa nyingi ya kutosha hapa, lakini tuuze bidhaa nje ili kukidhi mahitaji ya kutosheleza na kuuza nje. Lakini mtu anasema nitakwendaje nje? Utakwendaje nje? Unapata majibu kwenye shughuli ya kitabu kama hiki. Kwa hiyo si maneno matupu, ni matendo yako on ground, na matendo kwenye ground mojawapo na kitabu hiki. Na leo mimi baada katika semina hii nimekutana na watu ambao tayari wameshajasiria, wanakwenda kuuza Komoro, ndiyo hiyo wanakwenda kuuza nje, lakini takwimu zinaonyesha trendi ya kuuza bidhaa zilizotoka viwandani Tanzania inaongezeka. Na juzi Mheshimiwa Gavana alitoa takwimu kwamba kumekuwepo ongezeko la asilimia 19 za malighafi kutoka nje kuingia kwenye viwanda. Kwa hiyo si maneno, Tanzania sasa tunajenga, tunajenga, tunajenga viwanda.